Bunge la Mwananchi. Rais tunaye hatuna? Rais tunaye hatuna? Oyugi power! Power! Magwanga power! Power! Karibu Bwana Rais.
Oyugi one.
Mano leadership.
Oyugi one.
Bunge la Wananchi.
Nguvu mashinani.
Bunge la Wananchi.
Nguvu mashinani.
To the members of the Fourth Estate, members of Bunge la Wananchi, the commissioners, and the entire public who have gathered here today. Good morning once again.
Good morning, Mr. President.
Ni siku njema sana kwa sababu ni siku ambaye kila mtu hapa amefurahi. Ni siku ya kwanza ya His Excellency Honorable Activist Lawi Oyugi ameingia ofisi kama rais wa Bunge la Wananchi.
Mwanaharakati.
Bila kupoteza wakati, nasema asante kwa wale macommissioners, na ningeomba mniruhusu niwataje hao watu kwa majina, kwa sababu hao watu wamekuwa kama malaika, na hao watu ndio watu nimeona wa kwanza kwa duniani hawana ubaguzi ama corruption chochote tangu nizaliwe, kwa sababu mimi nilianza hii siasa ya Bunge la Wananchi 17 years ago, na at the end of it, wanasema at the end of the tunnel there must be a light. Mwishowe nimeona haki. Na hawa mandugu hawa wakuu, tukianza na Commissioner Chairman Ngugi, deputy yake Bwana Tom, our able secretary Bwana Aswani, madam yetu Madam Ruth, kijana wetu Kevin, ndugu yetu Isa anatusimamia kule upande wa Uislamu, ametuongoza kwa maneno ya Mungu sana. Nasema asante na naomba tuwapigie makofi. Kwa wale timu yangu ambayo tulisimama nao, kuanzia wale Wajaluo ambayo walinichagua wakaona ni mzuri Oyugi aende aongoze Bunge la Wananchi, wakiongozwa na our Luo National Chairman Bwana Mark, na wale marais ambayo waliona ni mzuri wawachilie ndugu yao Oyugi aendelee, ndugu yetu Isaac, ndugu yetu Tito, naomba tuwapigie makofi. Si rahisi binadamu kukuwa na roho kama hayo, bali kama wewe ni mnyenyekevu wa Mungu utakuwa naye, kwa sababu waliona huyu ndugu Oyugi ameteseka na ametaka hii kitu, ametafuta kwa ukweli na wakaamua kuungana na ukweli. Kwa hivyo mimi pia nawaombea Mwenyezi Mungu yale watataka katika dunia waweze kupata. Kwa wale leaders ambaye tulienda naye mpaka kwa debe na wameamua siku ya leo wakuje pamoja na mimi, wasimame na mimi na waeleze dunia ya kwamba election was true, transparent and accountable. Na wasema asante, Mungu awabariki. Vile vile kama rais, mmesikia, mmeambiwa na our Attorney General, my executive orders, I want to affirm that our brother Hagai Tenye is our newly Secretary General Bunge la Wananchi. In the same spirit, I want to affirm the same to Mr. Ngugi as the National Chairman Bunge la Wananchi. And I want to urge other members ambaye tuko nao hapa ya kwamba kazi imeanzia na nafasi ni mingi, tusing'ang'anie kazi katika ofisi ya Oyugi. Kila mtu ako na jukumu la kuendesha wanaharakati ya Bunge la Wananchi mbele. Vile vile sitasahau dada moja ambaye ametuchangia sana, ametusaidia sana katika kampeni yetu, anaitwa Big Machine.
Big Machine.
Watu mkono ndio ile. Na sitasahau pia wanahabari ambayo wamekuwa na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nawaombea Mungu awasaidie na walinde mzuri na wapee hekima kuendelea na hiyo hiyo moyo. Na wale masafara wenzangu pia
Hey, hapo.
nasema sasa tumeingia, tujaingia kazi, tuko.
Hebu shika hiki yangu.
So kazi yetu sasa ni kukuwa wasafi.
Oyugie.
Nitawavalisha, nitawakulisha na mtafurahia serikali
Wameshikwa.
Hai, makofi hapo, makofi hapo.
yangu.
Aweza kuni Oyugi anioni.
Kwa hayo machache, ningependa kuambia nchi yetu ya Kenya na dunia kwa ujumla ya kwamba serikali ya Oyugi ni serikali ya kila mtu na ni serikali ambaye italinda haki ya binadamu na mali yake katika nchi ya Kenya.
Nanimulika aje Oyugi ni wetu wengine ako ndani. Mimi nimekaa naambia Amen.
Tuna mipangilio ya kufungulia Bunge la Wananchi iende in East Africa.
Na utukombolee nyumba.
In the next one month tutakuwa kule Arusha, tutafungua our East Africa headquarter Bunge la Wananchi. In the same spirit, I want to confirm and affirm to the nation that in 2 weeks' time, we will have Bunge la Wananchi headquarter offices in Nairobi. That is where all the problems arising within the Bunge la Wananchi members will be addressed in. And members are being advised that now in the next 2 weeks to come, we shall report to our office. And this will remain as our social gathering space where we bring our issues and then we refer them to our office. With those few remarks, because this today is my day, I can talk till the evening with your permission, but because of time and our council and media people, they are running for other issues to cover. I wish to invite our Secretary General, Agai Tenye, to come and issue vote of thanks. But before Secretary General, there is one presidential candidate, Mr. Mwangi. Tulienda na Mwangi mpaka Debe, na Mwangi ndio rais wa kwanza alikuja akajitolea akasema Oyugi amechaguliwa kwa njia mzuri na Oyugi aongoze Bunge la Wananchi kama rais wa Bunge la Wananchi. Tumpe nafasi, tusimpe? Kwa hayo machache, tumpe dakika moja asalimie watu and then tuite our Secretary General.
Hii hata sikuwa na.
Bunge power. Bunge power.